Hamjambo ndugu zanguni. Kuna hii katabia ambayo inatukula sana, inatusumbua zaidi sisi wanadamu. Na ningependa tuangalie hii katabia sana, tuweze kukaiangamiza kabisa hii tabia. Ni tabia ingine mbaya zaidi. Maana unapata mtu badala ya kukaa maisha yake, badala ya kufikiria maisha yake vile itasonga mbele, vile atafanikiwa, vile ataendelea, kazi yake anaangalia maisha ya wengine vile inaendelea. Na baada ya kuangalia maisha ya wengine vile inaendelea, hata yeye anajaribu, anataka kukaa kama vile hawa watu wengine wanakaa. Mbona unajaribu kuishi kama mtu mwingine? Ishi maisha yako bana. Ishi maisha yako, wacha maisha ya mwingine ikae. Hutawezana na maisha ya mtu mwingine. Ni mzito kabisa. Hujui mtu amepitia mambo gani, hujui Mungu wake amempitishia katika mambo gani, akafika mahali ambapo amefika. Na wewe unajibeba, unataka kukaa vile anakaa. Nakwambia utachoka zaidi. Utaona shida. Ndio sababu unapata hata watu wengine wanajaribu mpaka hata kujinyonga, kwa sababu maisha imefika mahali amejaribu kukaa kama mtu mwingine, mambo imekuwa ngumu zaidi. Kwa sababu anataka kufanya vile mtu mwingine anafanya, mambo inakuwa mzito zaidi. Anaona ya kwamba sasa nimejaribu njia zote nimeshindwa, itakuwa namna gani? Hiyo ni kitu ya kwanza. Usikae maisha ya mtu mwingine. Usikae maisha kwa sababu mwingine anakaa hii, hata wewe utake kukaa hivyo. Utachoka zaidi. Kitu ingine, na unisikilize vizuri, unisikilize vizuri kabisa. Wacha kuishi maisha fake. Wacha kuishi maisha fake. Unajiwekelea vitu ambazo sio zako kwa nini? Unataka uonekane uko maisha ya juu zaidi, ili hali sio hivyo vile kulivyo. Wacha kuishi maisha fake bana. Kaa maisha ambayo inatoka ndani yako. Kama uko na kitu, wacha uonekane uko na kitu. Kama hauna, wacha ijulikane tu hauna, ndio uendelee kuhustle upate. Lakini hauna kitu, unataka ukae kabisa. Mpaka uonekane ya kwamba uko na kila kitu. Uko na mali yote. Wacha kukaa maisha fake. Kukaa maisha fake haileti shangwe hata kidogo. Kaa maisha yako. Hata Mungu akikuona ukikaa maisha yako, ataona kweli huyu mtu ameniamini katika hii njia. Naye ataweza kukupatia. Lakini sasa hata ukijifanya uko nayo na hauna. Jameni. Ukijifanya uko nayo na hauna. Unaringa, unatembea, unaringa, unaringa, unaringa. Na hauna. Itakucost. It will cost you. Another thing, kitu ingine ambaye ni ya mwisho, na unisikilize mzuri zaidi. Hii ni ya mwisho na ni kitu ambaye ni ya maana zaidi. Kitu ambaye ni ya maana. Unisikilize kwa makini, unisikilize kwa makini zaidi. Kitu ya kwanza tumesema namna gani? Usitake kuishi maisha kama wale wengine. Usitake kujiweka level moja na wale watu wengine, kwa sababu mmoja ako juu, hata unataka ukuwe juu. Utapata mpaka ukiiba vitu za wenyewe, kwa sababu unataka kukaa kama wale watu wengine, na udanganyifu yenye haiishi. Kitu ya pili ni kukaa maisha fake. Usikae maisha fake. Kaa maisha yako vile ulivyo. Hujui kesho yako itakuwa namna gani, hujui Mungu wako atakutumia namna gani aweze kukuinua. Kaa vile ulivyo na uzidi kumwomba Mwenyezi Mungu, kumwaminia, naye atakufungulia njia yako. Kitu kingine na ya mwisho ambaye ni ya muhimu zaidi ni ya kwamba wacha kuishi maisha ya kufurahisha wanadamu. Tuko pamoja? Tuko pamoja kabisa. Wacha kuishi maisha ya kufurahisha wanadamu. Mwanadamu hata umnunulie ndege, kesho bado atakutusi. Mwanadamu hata umnunulie ghorofa, kesho bado atakusengenya. Mwanadamu hata umnunulie shamba, kesho bado atasema tu ni yule yule.
Yule ni wazimu, yule ni wazimu, achana naye. Atakunyoshea vidole tu, atakusimanga bado, na bado ataweka ajenda yako kwa marafiki zake. Usikae kabisa kufurahisha wanadamu. Wacha maisha ya kufurahisha wanadamu kabisa. Chukua hatua moja. Heri ufurahishe Mwenyezi Mungu, naye atafanya furaha katika maishani mwako mbele ya wanadamu. Nisikilize, usifurahishe wanadamu, maana mwanadamu hatosheki. Heri umfurahishe Mwenyezi Mungu, maana atakuweka ama ataweka furaha machoni pako mbele za wanadamu. Lakini ukikaa kufurahisha mwanadamu, utaishi maskini, fukara, ukijaribu kutumia vitu zako ili umfurahishe mwanadamu. Ni kazi ngumu kufurahisha mwanadamu. Usimfurahishe, furahisha Mwenyezi Mungu. Mwanadamu hana chochote ambacho anaweza kupatia kizuri zaidi. Hata anaweza kukupita, anaweza kukuja akakupata ukiwa katika hali mahututi, na bado atasema ya kwamba huyo ako na deni yangu. Nigekue, wacha akufe, ako na deni yangu. Anaweza kukupata ukiwa hauna chochote mbele wala nyuma, na bado atasema hana msaada wako, maana hana chochote cha kukupatia. Kwa hivyo jichunge na haya mambo mangapi? Mambo matatu. La kwanza, usitake kukaa maisha level moja na wale wengine. Ya pili, usikae maisha fake, itakucost sana. La tatu, usikae maisha ya kufurahisha mwanadamu. Furahisha Mwenyezi Mungu, naye ataweka furaha machoni pako mbele za wanadamu. Ni hayo tu nilikuwa nayo. Weka hapo. Jaribu kukimbizana na maisha wengine, uone vile itakupeleka mbio. Kaa hapo. Ukikaa maisha ambayo ni fake, utaona vile itakucost. Na zidi kufurahisha wanadamu, utaishi katika hali yako ya kulialia kila wakati, kindani ndani. Nje unaonekana ukiwa mzuri kwa sababu unataka kufurahisha wanadamu, lakini ndani unaumia. Usifurahishe wanadamu bana. Ni hayo. Nafikiria mwenye sikio amefanya nini? Amesikia. Kama hujasikia, sikiliza vizuri tena na usikilize tena, utaisikia. Barikiwa sana na asante sana kwa muda wako kwa kusikiliza mawasia haya.